Pia tunaenda kuhakikisha project zote ambazo Malulu alianzisha. Mimi najua tukichagua mbunge wetu mtarajiwa Omwami David Ndakwa atakamilisha. Manyire juzi kwa Bere Teresia tunaanza kujenga daraja pale. Tuko pia na project nyingi sana tunafanya hapa, lakini leo jambo la muhimu, sisi tumekuja hapa kama viongozi wote wa mirengo tofauti na candidate wetu wa broad based kwa kura ya uchaguzi hapa Malava ni David Ndakwa, na tumekubaliana watu wa ODM na watu wote ambao wanapenda maendeleo, sisi tuko nyuma ya David Ndakwa. Tutafanya kila juhudi kuhakikisha David Ndakwa amechaguliwa tarehe 27 mwezi huu mapema. Sina wene. Mimi nataka kuuliza wana Malava, muko tayari kutembea na Ndakwa afanye maendeleo, apate kura? Wacha nione wale ambao watatembea na Ndakwa. Nikimalizia, pia tunashirikiana na serikali kuu ya William Samoei Ruto, na mnajua rais wetu anapenda watu wa Malava. Siacha hii ni bedroom ya rais, ndio? Na mnajua nyinyi watu wa Malava tangu kitambo mlikuwa mnachagua wabunge ambao wanafanya kazi na serikali. Tukianzia kwa Naso ya Hole ya serikali, Mheshimiwa Ngati alikuwa waziri, Mheshimiwa Shitanda na Mheshimiwa Malulu Injendi wote walifanya kazi na serikali. So tukitaka maendeleo ambayo Mheshimiwa Malulu alikuwa ameanzisha ikamilike, ikiwemo barabara, mambo ya maji na mambo ya stima. Kwanza yere ino stima shirimo tawe. Ajenda ya kwanza ya Mheshimiwa Ndakwa baada ya kuchaguliwa ni kurera stima hapa na Matala. Mtamsaidia? Na rais naye pia ako na ajenda kubwa ya kuunganisha Wakenya wote. Na sisi tumekubaliana ya kwamba mwaka wa 2027 kura zote za Kakamega zitakuwa kwa Rais William Samoei Ruto.
Unajua mimi nimefurahi kwamba kuna wakulima wengi hapa sana. Imenishangaza kwamba hapa ni sehemu ambaye tunataka kusema stima lazima ifike sehemu hii ili isaidie watu kuondoa kisa usiku na mchana. Hiyo mkiandamana na Ndakwa atashindwa kuweka stima hapa? Mtamchagua yeye aendelee kuungana na governor, aungane na president, aungane na viongozi wengi, wajenge Malava. Mnataka Malava ijengwe ama ifanyiwe vitina? Wale viongozi ambaye wanatembea hapa Malava na kutusi watu, nyinyi mnaambia namna gani? Mnaambia hao riswa washindwe. Wanatembea wakizungumzia majina ya watu. Sisi hatutaki majina, tunataka development. Watu ya Malava mnataka development ama vitina? Tuendelee kukuja asubuhi vile gavana na mheshimiwa mtarajiwa amekuja kuhakikisha ng'ombe imeingia deep. Na mimi nauliza Ndakwa kama mtarajiwa na gavana vile amesema hii daraja lazima ifuke ng'ambo, ili ifukishe wale wako ng'ambo ile na ng'ambo hii wakutane, ili maisha iendelee mbele. Kuna wazee, chairman yuko hapa ya deep, yeye amesema shida kubwa ni kwamba wanatoa hii mambo ya deep mbali sana. Hakuna hapa ni kiza, watu wangependa kuosha ng'ombe asubuhi na mapema. Shida kubwa hakuna stima. Sisi tumeambia watu ya Kenya Power wafika hapa leo mpaka wapime, wafanye survey, stima iwekwa hapa, hiyo transformer isaidie wakaaji wa sehemu hii. Na hiyo tukisema si tumesema. Ndakwa akisema si amesema. Governor akitoa amri kuna mwenye anapinga. Wale wanapinga ati maendeleo isikuja hapa, nyinyi mnaambia hao namna gani? Mliona jana wanaenda kushikana mkono, wamerudishia habari yule wa Munyoro kwamba chama yake sasa inaitwa TPK. Ile ingine yote imekuwa scrap. Si mnajua namna hiyo? Sasa walikuwa wanasema ati chama ni ati ni ya Waluhya. Iko chama ya Waluhya ama chama ni maendeleo? Yule anasema chama ya vitina Ati TPK inaweza kuwa chama ya Mluhya kweli mkipima? Si chama ni maendeleo. Chama ni David Ndakwa. Hebu tuseme hivyo, chama ni ya maendeleo, chama ni David Ndakwa. Aingie bunge ama asiingie? Aseme ama asiseme?